Ukiona mwenzako ananyolewa, kichwa chako pia kitie maji, kwa sababu unaweza kuwa next. Rais wetu William Samoei Ruto ameweza kuogopa maGen Z wa kule Venezuela baada ya kuweza kutimua prime minister wao. Tuliona commander in chief nchini kule akiweza kumpatia masaa, hata si masaa, dakika 45 minutes tu aweze kutoka katika uongozi na ameweza kutolewa. Sasa utawala wa nchi ile uko katika majeshi. Wacha tuone watashikilia kwa muda mgani, lakini isiwe ni kwa muda mrefu. Wacha tuone kama wataweka ile free, fair and credible election. Otherwise wakienda kushikilia for the long time itakuwa tena ni kasheshe, na pia international community hawezi kubali nchi kama ile kuweza kuongozwa na kijeshi. So kuna advantage na disadvantage kubwa sana nchi kuongozwa na majeshi. William Samoei Ruto najua hapo amesoma na kuona kwamba kumbe vijana wa Kenya, maGen Z wa Kenya wamekuwa kielelezo kikubwa sana Afrika mzima na dunia mzima. Hebu imagine. Lakini leo ninataka kuzungumzia mambo mengine. Kabla sijaweza kuzungumzia, please hebu kwanza subscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupokea na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Hatuwezi sahau ya kwamba 1963 maGen Z wakati ule waliweza kutokelezea. Ilikuwa ni vita kubwa sana kupigana na wabeberu ama wazungu. Lakini hebu imagine kile ambacho waliweza kupata ni kufukuza tu mzungu, wakaweka mzungu mweusi, wakatoa mkoloni mzungu, wakaweka mkoloni mweusi ambaye hakuwa hata wengineo hawakuwa katika zile vita. Ya, hizi vita ambazo zinapiganwa sio wote ambao walikuwa mstari wa mbele wanapatanga zile bahati. Kuna wengine tu wa kazi yao tu ni kutegea tu pale, wanaona nafasi ya kuingia katika serikali, nafasi ambao haikuwa yao. Wale ambao waliitwa Mau Mau mpaka leo hii tunaonanga wakilia sana na kukufa wakiwa maskini, damu yao inamwagika, lakini hakuna jambo kubwa ambalo tunaweza sema ya kwamba tunaliona matunda ambao wangekula inakuliwa na watu wengine. Ni kama kwa sasa, kwa mfano, si tunajienjoy sawa uhuru ambao uliwachwa katika wakati ule, lakini ukiangalia kabisa Gen Z wa siku ya leo wanapigania tena hali ya economy, hali ya corruption iishe nchini Kenya, hali ya kugawanywa kwa kazi, yani tupate kazi kama wale wengine, si kusoma na kukaa. Vijana wengi wamesoma sana, lakini tulizungumzia kwa video ingine, kama kijana ambaye amesoma yeye ndiye anapiga mayai na yeye ndiye ameenda university, je, mwenye hajasoma? So hiyo ilikuwa 1963. Msisahau 1992 kulikuwa na hii vita ya kuweka hii ya kikatiba ya kuleta vyama vingi nchini Kenya. Pia mavijana na wazee walitokelezea wengi sana, mtu kama akina Matiba. Matiba amekufa wakipigania nchi yetu ya Kenya, mifupa yake, damu, nyama yote amekufa akiwa mpaka pua, yani maskini. Lakini ni nini kilifanyika? Walikuwa wanapigania multipartyism, tuwe na vyama vingi, kwa sababu chama kilikuwa tu kimoja, KANU, KANU, KANU. Wakakuja wakapiga hiyo marufuku na tukaona vyama vingi ambavyo viliweza kutokelezea. Lakini leo hii tuongee ukweli, hii kumezana kwa vyama kulitokelezea wapi? Mbona upinzani isikae katika upinzani mpaka mwisho? Mbona upinzani ingie katika serikali? Mbona serikali icooperate na upinzani kuweza kufanya kazi yao? Si kwa ubaya, kutafuta amani ni ukweli, kuna dialogue. Lakini je, imefikaje ya kwamba siku hizi ni kama business? Yani wanasiasa nchini Kenya wanakula wananchi. Mfano, nchi kama USA sasa hivi wanafanya kampeni zao, unaona kabisa kuna zile donation ambazo wanategemea sana. Unaona mtu kama Trump, watu wana donate, watu ambao wanaamini chama chao wana donate, wao ndio wana donate kupatia president wao pesa ili aweze kufanya kampeni murwa na kuweza kukamilisha zile ndoto wako nazo. Lakini Kenya sisi ndio tunapewa pesa na viongozi. Walitoa wapi hizo pesa? Ukiangalia ile mshahara yenye wanalipwa in 5 years, zile pesa wanatumia hakuna Hakuna. Je, nikuulize ni wapi mtu anaweza toa milioni 2 per day? Ama kila Sunday anatoa milioni 2 na mshahara yake haijafika hiyo milioni 2 per month. Wao watu wanasema ni business. Wote wanasema ni business. Ukiangalia mtu kama Joho, hii ilikuwa jokes mtu wangu. Hii 2.7 billion, watu wamechapa kazi. Mbona kazi za wanasiasa hizo tu ndio wanga zinaendelea? Mbona hao wengine waendelei wakui na hizo mabilioni? So kuna utatanishi mkubwa sana ambao sisi kama mavijana tunafaa kuangalia. William Samoei Ruto aliona kabisa tuliweza kumwaga damu tukiweza kupigania uhuru wa sasa, mambo na economy nchini Kenya, tukaangusha hiyo finance 2024, lakini kuweza kushikana na wale wengine, je, hiyo ndio solution? Solution ingekuwa pia kujitoa. 2027 inakuja, tunafaa kuosha hawa watu kutoka juu mpaka chini, tuingize vijana ambao wamesoma, watu ambao wanajua kazi yao, na mtu akishindwa na kazi anatolewa, na akitolewa kwa ile miaka 5 ama 3 amefanya kazi, tunaangalia kana kwamba hiyo mshahara anafaa kuendelea nayo, because ukweli tumeangushwa. Tumeangushwa. Ukiangalia hata michezo tu kule Olympics hatufanyi kama kitambo. Tangu lini 10 kilomita hatuna hata kamoja kanashika hata silver? Michezo hatuko mbele, tuko mbali sana, tuko nyuma. Barabara ni mbaya na tena wanarudishwa. Ababu Namwamba angekuwa nje, Murkomen hangerudishwa hata kidogo. Mbona arudishwe kama utendakazi si mzuri? Yeah? So kwangu, kwa maoni yangu ni ya kwamba Kenya tuko na kitu kidogo tu tumebakisha. Gen Z wangefanya ile kitu ni ya kwamba nchi yetu, rais wetu angeweza kutii. Ni kwa sababu tuliwachagua watufanyie kazi, lakini sasa jinsi ambavyo tunaona tu cooperation ya upinzani na serikali wakiweza kuendelea pamoja. William Samoei Ruto aliweza kusema kwamba amewaingiza ama amewaleta ili waweze kumwelezea ni wapi pesa itatoka. Ni ukweli, hatukatai. Marais wote ambao walikuanga walikopa pesa kufanya miradi yao. Ukiangalia mtu kama Kibaki alikopa pesa ndio akaweza kutengeneza hii barabara ya Thika Road. Uhuru Muigai Kenyatta alikopa akatengeneza SGR na utu tu highway tudogo tudogo kama Mombasa Highway. William Samoei Ruto amewachiwa tu deni ambapo hata kukopa ni shida, kwa sababu kama hiyo finance iliangushwa ni kweli hakuna pesa, hatapata pesa. So hakuna maendeleo hata moja tunaweza sema saa hii William Samoei Ruto amefanya. Lakini je, ni kushindwa? Wameshindwa kufunga mashimo ambayo pesa zetu zinapotelea. Kenya corruption ambayo iko ni ya hali ya juu sana, na ni kitu mnaielewa. Ni uchungu, ni uchungu sana ya kwamba unasoma, ukienda kuuliza kazi haupatiwi. Leo imekuwa ni kama nawapigia makelele. Nitawapigia makelele kwa sababu manzi, zile vitu ambazo tulisomea hatuzifanyii kazi, hakuna kutafutiwa kazi. Imefika pahali hata daktari anachapa mayai Kenya, kwa sababu ni aibu. Daktari mzima anafanya kazi kwa clinic pahali kwa kitongoji duni. Na ni mtu ambaye alisoma, haezi pata kazi ambayo alisomea. So in short, kuna njia mob sana ambazo rais wetu anaweza fanya apart from kuendea hizo pesa zenye wanafaa kuendea za madeni. Wanafaa waangalie mashimo ambazo tuko nazo. Kuna watu wanajulikana na macorruption, mbona waingizwe katika serikali? Mtu kama Wycliffe Oparanya kama alishikwa na hiyo scandal ambayo ako nayo, mbona asukumishwe kuingizwa katika serikali? Mbona kwanza asirudishe kenye walichukua? Magavana wengi sana, hata Nairobi tumesikia fununu vyenye pesa zilikuwa zinapotea. Mbona kwanza zisirudishwe? Zile manyumba ambazo tulikuwa tunasikia kaunti kama ya Kiambu, Waititu alichukua ama kesi zake bado ziko, mbona zisiishe kwanza? Ni kesi za maelfu kadhaa, milioni Maelfu kadhaa, pesa ambazo zikirudi leo tunaweza lipa deni hiyo, deni yote na siku moja. Kenya tunakusanya pesa nyingi sana, lakini matumizi ndio mabaya sana. Wanafaa kureorganize. Mbona William Samoei Ruto asiweze kukata mshahara ya watu mpaka mtu aseme sitaki kuwa minister, sitaki kuwa minister, hiyo mshahara sichukui. Yeah, mmenipatia pesa kidogo sana. Hapo ndio sasa tunaweza ingiza vijana ama mtu ambaye anataka kufanyia kazi, lakini kuleta mtu ako na mabilioni, yeah, anakuja kujitetea haki zake, mtu ambaye anakuja na tamaa za 2027, tamaa za 2032, leo hii atatusaidia na nini? Yeah? So haya tu ni maoni yangu. Kenya kuna njia ingine tunaweza tumia apart from hii tu ya kucooperate, kushikana upinzani na serikali, tukifikiria is the only way. Hiyo tu ni njia tu ya ujanja, kwa sababu imekuwa ni tabia, na from now kuendelea hiyo kitu kuitoa, upinzani yote nchini Kenya itakuwa inajua ya kwamba anytime tunaweza ingia katika serikali hata kama hatujachaguliwa. Watu tu watakuwa wanafurahia tu kukuja tu namba 2. Si lazima ukuwe president. Kutoka sahi kuendelea, si lazima ukuwe president. Because ukiingia unafanya hivi deal mbili tatu uko ndani. I wish you all the best. May God bless you so much. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, please subscribe, like and share. Unapoenda kuweka video kama hizi unakuwa kwanza kabisa kukopi na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao.